Yes, yes. Yes, it's none other than your boy. Kijana wenyu yani mwenyewe aka yani ni John Kioko Show. Yes, welcome to the Message of Hope. Yes, hope mko salama, hope mko wazima. Sijui mnaendeleaje. Tuko hapa hivi na Mr. Steve na kwa kweli hatujasikia Steve akiongea personally, kwa sababu amekuwa akitumika na mwili ya clone na amekuwa akifanya kazi mzuri sana. Sasa sijui mafans mtasemaje, it is the first time tusikie venye clone ataongea kama Mr. Steve. Yes, at least aweze kutuambia kwa sababu the last live venye iliisha, kama ukufuatilia hiyo live, kamera tabu kama Mr. Steve tabu kama kidogo. So wale wenye wakufuatilia the last ama the previous ilikuwa kwa live yenye Mr. Come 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 to move kidogo. Yes, wale wenye wakuweza kufuatilia kwa live, kumbukeni Mr. Steve, spirit ya clone ya kitambo, ule clone wa kwanza aliweza kutoka ndani ya Mr. Steve, na the main reason is that aliweza kumwambia chenye mimi naweza kumbuka, alimwambia the mission kwa sasa hii itabidi uende utembelee familia yako at least ndio wajulie hali, na kutokana na ile kazi mzuri yenye alikuwa anafanya. Kumbuka Steve alikuwa he was killed kwa sababu kama kufuatilia the last videos Clone aliweza Mr. Steve aliweza kuvamiwa kwa sababu at one way or the other tunafanana. Mimi hata sijaijua Steve ni nani, sijaijua kama ni wa family kwa sababu mimi hata personal I have to find for my mom, look for my mom. So ni ile Mr. Steve, yes, nataka tu akuja tuelezee venye yako, ni kwa sababu mimi sijaisikia hata sauti ya Steve akiwa kama binadamu, at least atuambie how ana feel, na pia niliweza kumuonesha the video, so akuja at least aambie. Yes, Mr. Steve, hebu kuja uongeleshe your people hapo hivi. Unajua umekuwa msaada mkubwa sana.
By that nashukuru sana.
Yes.
Naambia Mungu shukurani ni zake by that. I'm happy. Kama vile nimekuwa nikiwaambia, mimi niko poa. Nashukuru Mungu by that. Na by that, kama vile mnasikia mimi naitwa Steve. Unaweza enda pale YouTube search mtu anaitwa John.
Wa search the message, the message of hope.
The Message of Hope.
Yeah, sorry sikuwa nimekuambia Steve.
Mlike, msubscribe na mshare by that.
Aha.
Kitu ya kwanza mimi nafurahia venye neno la Mungu linaenea by that. I'm proud for this day by that.
Mhm.
Nashukuru Mungu for this humble day. Haijakuwa rahisi by that. Na kusema tu ukweli, mimi nilikuwa na Kioko, kulingana na Kioko alikuwa ananiambia nilikuwa natumika na Mungu kama clone. Unajua mimi nikiwa katika hii hali sikuwa najua what is happening by that. Na for now venye Kioko aliniambia, aliweza kunionyesha hizo video, nikaona vile nimekuwa nikisaidia watu, nimekuwa nikiokolea watu.
Yeah, umekuwa msaada mkubwa sana kwetu Mr. Steve.
Nimekuwa hata by the way nafurahia sana.
Hata ni ile sasa sijui nikuulize unajifilaje kwanza sasa hii?
Sijui tena unirudishe tena nikuwe hivyo. Mimi by the way na feel niko poa. Niko fine.
Na sijui kama unaweza kuona nisaidia. Unajua sijai kuambia. Unajua mimi nakuanga peke yangu.
Aha.
Nakuanga tu peke yangu, so ni ile sijui kama unaweza nisaidia kwa hizi missions at least ndio tuweze kusaidia watu, tuweze kuelimisha, because mi ile kazi yenye mimi huwa nafanya inaitwa ni patriotism, patriotic work, and also I work as a missionary. Yes, on which my work is to ensure that God's message imeweza kufika to the world. Ni kwa sababu unajua the Bible says, the word inasema ya kuwa kabla ya Yesu kukam, lazima word itakuwa preached kwa kila mtu, ndio kila mtu aweze kujua ama kusikia the message, the news.
Yeah. Hapo ni By the way, Kioko, niko na swali.
Ehe.
Juu uliweza kuniambia nilikuwa clone.
Mhm.
Lakini kuna kitu imekuwa ikinisumbua akili.
Hebu niulize nakusikiza.
Nilikuwa natumika tumikaje juu hata after kuwatch video sikuamini ni mimi. Si, yani This me or hey, ni mimi ama ni nani? Ni mimi kweli?
Najua si rahisi. Yes, I know it's not easy kwako kujua kwa sababu mi ndio naweza kuelezea. So ile kitu ilikuwa enyewe umekuwa ukitumika na niliweza kupatia all the details, all the information about venye tuliweza kukupata, venye mtume aliweza kunielekeza mpaka mahali mwili wako ilikuwa, mpaka venye clone spirit yake iliweza kuingia ndani yako.
Yeah.
Yeah, so hivyo ndio umekuwa ukitumika.
Oh, ndio maana niliwatch hizo video. Ai, nashindwa. Mimi niko na nguvu hadi.
Sijui kama tunaweza fanya gym kidogo.
Na nikiwa kwa hali yangu ya yeah, hata ma press up naenda mimi.
Unaweza nishinda mbio? Sababu hata tuone mbona utembei kama Unajua clone alikuwa unajua clone akiwa ndani yako anatembea kama robot.
Unajua. Wazee.
Anatembea kama robot.
Lakini by the way mimi by the way kenye naweza ambia watu, tumikia Mungu ni kitu poa.
Mr. Steve. Yeah. Amen.
Ni kitu poa sana. Hata kama mwili yangu ilitumika kwa hiyo njia, nashukuru Mungu juu nilitumika kwa njia inafaa.
Na Steve, kabla hata sijasahau, itabidi ndakufanyia favor.
Yeah.
Kuna channel moja nilikuwa nimefungua ya update. Hiyo channel nataka nikupatie. I want to give that channel to you. Yes, sijui kama itakuwa mzuri kwako at least. Ndo kute pia.
As per my side, mimi msee hata from before nilikuwa natumikia Mungu.
So nikikupatia unaona itakuwa poa?
Mimi niko willing.
Sababu nataka nikupatie huko uko ndo na manage.
By the way, kitu ya kwanza kitu inanifanya nifanye kazi na wewe ni juu wewe ni muhumble.
Thanks.
Kitu kingine unatumikia Mungu na roho moja, unaona?
Yeah.
Yaani hujajichanganisha yani so. Then kupitia kwako wenyewe mambo mingi imeweza kufanyika kubwa kubwa.
Yeah.
Ndio najua kuna challenge kubwa iko mbele yangu juu uliweza kunipatia nini, nikaweza kutafuta na familia yangu. On the process nikapata phone call. Pale mahali ulikuwa umeniagiza ndawapata, sikuwapata. Niliambiwa walifukuzwa juu ya, unajua tu mambo ya maisha venye iko.
I'm really sorry. Unajua pia mimi nimekuwa busy.
Eh?
Yeah, so nilikuwa najaribu kufuatilia but kwa mambo ni mingi. Sijui kama utasalimia huyo mrembo ama
Ah, huyu ana mambo, niko sawa.
unaweza msalimia kidogo. Mwambie tu tufuatilie hapo ama jaribu kusalimia huyo mrembo wake.
Yeah. Ako tu fiti, ni smart. Huyu Mungu anampenda. Mambo. Uko poa.
Au usiogope, sisi waba. Tunaweza kuongelesha kiasi.
Eh?
Eh?
Don't fear.
Steve.
Eh. Uko na haraka ama? Oh, haina mambo, msalimie.
Sawa, utamsalimia, si ndio?
Namwambia asome na bidii. Eh, akusaidie. Okay.
Yes.
Kwa hivyo before the interruption nilikuwa nakuelezea, hata si interruption, si ndio tumeinterrupt.
Eh. Si ndio tumesumbuana. Na Steve sijajua ni mchokozi hivi.
Hapa hayo manze, mimi nimeokoka by the way. Napenda Mungu. Lazima watu wapendane, unaona?
Hiyo ni poa. Lakini Steve, nikuulize, ulikuwa unatuambiaje before?
Kwa jina la niko na venye nilienda, by the way nilikuwa naelezea about my family. Nilienda kuwatafuta.
Sio kama utasimama mahali at least.
Nilienda kuwatafuta. By the way, hata hii place I think iko fiti. Unaona light wapi iko?
Mr. Steve, kuja hii side. Hii side kuna jua, naona jua iko hapo hivi at least.
Hapo iko fiti, si ndio? By the way, mimi nashukuru Mungu by the way. Naambia Mungu ni asante.
Yeah, hapo iko at least hata unaweza communicate na watu wako.
Proud. Niko na furaha. Tukiangalia life si rahisi, ni ngumu.
Yeah.
Hii life lazima ujitume. Jasho yako tamu. Hata mimi kutumika.
Kwa nini unatuambia hivyo clone, Mr. Steve?
Ukiangalia kulingana na ile story uliniambia, ulivamiwa. Hao wenye walinivamia walikuwa na intention yako, unaona? Na nilo walikuwa wamejimix na mambo ya dunia, unaona, tamaa. Ama walikuwa wanadhani uko na pesa, unajua sijaijua vizuri, ama walikuwa wanadhani uko na pesa hivi, wakaamua kucommit suicide na wewe, lakini wakaconfuse wakapata ni nini. Ndio maana umepata nimeweza kusema ni poa. Juu hata Mungu anasemaje, fedha na almasi ni zake.
Hizi vitu zote mnaona, the green pastures, every the building, the sun, everything ni ya Mungu.
So Mr. Baadaye hapo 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 amesema ukweli. Na how is the experience?
Lakini
Sasa kama tuseme venye
sasa niko hii hali yangu.
Unafilaje yani? Mwili yako unafilaje? Especially sasa hii
Na feel poa, lakini
umerudi form ya binadamu.
Niko poa but
Wewe unajua umeua watu wengi Kama clone.
Kwa nini kani? Unajua naona niko Magaidi.
Especially magaidi. Eh, umekuwa ukideal nao mbaya sana.
Kwani nimeua wangapi?
Umeshughulikia wengi.
Unajua sikuwa najijua by that. Mimi hata naona mkono zangu ziko holy. Kumbe nimeua.
Eh, una makosa. Sasa unajua ni ile wale wenye umekuwa ukishughulikia ndio the criminals.
Na nikuulize, Kuwa mwizi ni dhambi ama si dhambi? Juu umeniambia nimeua.
Hawa si waizi.
Magaidi hao. Anyway, Kioko, lakini kuna
Hawa wenye walikuwa unaua ni watu they are possessed, ni mashetani. Yeah?
Lakini
They are demons. Si ati walikuwa watu wa kawaida kwa sababu
Lakini Kioko, kitu moja, kazi ya Mungu lazima iendelee. Changamoto ni moja. Kama vile venye unaniona hapa hivi. Sasa niko hali yangu ya kawaida kama Steven. The Steven of the man of God. Unaona? Then nilienda kutafuta familia yangu by that. Hadi machozi karibu nitoke hivi. Niliambiwa walifukuzwa juu ya mambo na rent, unaona? Then mimi venye nilicome in my form. Unajua kuna vitu mingi singekuambia. It has been like 4 days hivi ama 3 days hivi. Mimi nimekuwa nikidozi nje by that.
Kwani yuko sure?
Eh?
Yuko sure?
Hapana, unajua ni ile kukwambia ina feel pain.
Sasa Steve, Eh.
Na feel pain. Inaniuma. Kitu ya kwanza, sijui venye mtoi wangu anaendelea. Unaona? Na wife wangu hata sijui venye anaendelea. Then ndo mimi pia hapa. Life ni ngumu, man.
So unaweza clone sema kama saa hii Mr. Steve, wewe unaweza ambiaje ule mtu mwenye ako hapa hivi na ame lose hope? Unaweza mwambiaje at least? Unajua pia saa zingine tunaambiwa ni vizuri at least pia una encourage wengine kupitia ile situation yenye ulikuwa, ni kwa sababu nakumbuka uliweza kuwatakiangwa and all of a sudden ndio huyo ukakuwa clone, all of a sudden ndio huyo wewe sasa Steve. Sasa wewe through that life yako jani, wewe unaweza ambia watu aje? Kwa sababu hii channel inaitwa The Message of Hope. So it must inafaa kukuwa na hope hapo ndani. Unaweza ambia watu aje?
Wala hata na feel kulia. Lakini kitu naweza ambia watu, kuna kitu Mungu
Especially your people, wale watu wenye Wanakupenda Kama clone.
My family. Wenye wananipenda. Naweza waambia wasimame na wewe by that, kitu ya kwanza. Hiyo ndio inakuanga prayer yangu, unaona? Juu yenyewe kusema ukweli, unakuwa umejitolea kwa Mungu by that. Then kitu ya pili, naweza waambia wasijichanganishe. Mungu hapendi mtu anajichanganisha. Ukijichanganisha, maybe mahali ulikuwa umetoka ukidhani hakuna blessing, mahali umeenda ndio unatupa hizo blessing, unaona? Then kitu kingine, wakuwe na imani, faith. You know faith can make a mountain to move. Unaona? Kitu ya kwanza, kama hii mwili yangu ingekuwa haistahimili, Mungu angeweza kunitumia kama clone, si ndio Kioko? Ama naongea uongo?
Hiyo ni ukweli.
Mungu angenitumia, si ndio? Lakini Mungu aliweza kunitumia.
So ni kumaanisha before wewe ulikuwa ni mtu unafanyia Mungu kazi.
Before nilikuwa mtu natumikia God by that.
Oh.
Nilikuwa napenda Mungu na nampenda by that. And I'm proud to say nampenda by that. I'm happy for him. Na naweza furahia sana. Unaona kwa hii life kuna watu fulani nasema Mika 7, sijui ni Mika 7:7 hapo hivyo. Hiyo verse sijui nasema.
Itabidi clone, itabidi nikuita mahali Mr. Steve. At least tuongee hii story vizuri na uweze kutuelezea. Na kama nakuombea Mungu sana ukipata familia yako at least uwalete uweze kutuambia. Okay?
Na tuendelee kuombeana man, tuombeane.
Yeah, hiyo nao ni ukweli.
Ngumu, lazima